Hujambo, karibu tena kwenye chaneli yako unayoipenda. Leo tuna mada tamu sana, majina ya kipekee, maana yake, asili yake na pia jinsia yake. Kama wewe unapenda majina ya tofauti na unahitaji jina la mtoto, biashara au brand yako, basi video hii ni kwa ajili yako. Twende kwa pamoja. Kwanza kabisa tunalo jina la Suhaylah. Ni jina la Kiarabu la kike lenye maana ya upole na unyenyekevu. Ni jina lilobeba uzuri wa tabia na utu. Jina la pili ni Brilliance. Asili yake ni lugha ya Kiingereza na linaweza kutumika kwa watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike. Linamaanisha akili nyingi, nuru kichwani au mtu mwenye kipaji fulani kinachong'ara. Halafu tunalo jina Cosmas. Hili ni jina la Kigiriki. Mara nyingi huwa ni jina la kiume likiwa lina maana ya utaratibu na mpangilio wa ulimwengu. Lingine ni Venance. Ni jina la Kilatini la kiume, maana yake ni uvumilivu na rehema. Ni jina la Kikristo linaloonyesha upole na moyo wa subra. Tukiendelea tunalo jina Mushira. Hili ni jina la Kiarabu la kike linalomaanisha mshauri au mtu mwenye busara. Ni jina linaloonyesha nafasi ya mwanamke mwenye hekima na maarifa. Kisha tuna jina maarufu sana Anaya. Asili yake ni lugha ya Kiarabu na Kiebrania. Maana yake ni rehema, neema au Mwenyezi Mungu amejibu. Ni jina tamu sana lenye baraka za kiroho. Jina lingine ni Rocky kutoka Kiingereza. Mara nyingi huwa ni jina la kiume. Maana yake ni imara kama mwamba. Linamwakilisha mtu mwenye nguvu na msimamo thabiti. Pia tuna jina la Haika. Hili ni jina asili ya Kiswahili na Kiarabu. Mara nyingi hutumika kwa wasichana. Maana yake ni mtukufu au mtu wa heshima na lina hisia za kifalme. Jina la mwisho ni Hawa. Ni jina la kihistoria. Asili yake ni Kiarabu na Kiebrania. Ni jina la kike lenye maana mwenye uhai. Na pia ni jina la mama wa kwanza duniani. Na hayo ndo majina yetu kwa siku ya leo. Kila mmoja likiwa na maana ya kipekee na yenye kuvutia. Ni lipi limekugusa zaidi? Au labda kuna jina lingine ambalo ungependa tujue maana yake? Tuandikie kwenye comments hapa chini. Usisahau ku-like, kushare na kusubscribe ili usipitwe na video nyingine inayofuata. Asante kwa kutazama na tutaonana wakati mwingine.